Na mimi mwenye mnaniona hapa, incoming MCA Orera Ward 2027. Yes. Kwa hivyo Mr. Speaker, oya na kimbi kimbi kidogo tu.
Ken ongea.
Kwa hivyo mimi nimedeclare kusimama Orera Ward kwa sababu nimeona hiyo ndio kitu iko bure. Wanabunge power, wanabunge power, wanabunge power. Mumekubali niende Orera Ward? Orera power. Nakuja hapo,
Haujawahi nunua kisiagi.
nakuja hapo Orera Ward.
700 unajua kutumia kupata 1,000. Unatumia vizuri.
Mada number one. Mada number one. Mada number one. Oh, nimesikia hii mambo ya social media, hii mambo ya vijana kuongea tu holela holela bila kupima maneno yako. Yaani maneno yako inamwagika kama mate ya kibogoyo kwa social media. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba hii Kenya saa hii unasikia mtu anasema one term, mtu anabeba masikio ya punda akisema one term, na mtu mwenye amempea hiyo freedom of speech ni Raila Amolo Odinga.
Ndio hiyo.
Na saa hiyo anapiga one term, amebeba masikio ya punda na amevaa vest ya ODM ndani.
Ameparara kako hiyo hiyo.
Mimi nataka niwaambie Raila ndiye amefanya mpaka hii Kenya mwenye hajasoma hata class 1 anaweza simama kwa platform kama hii na lecture Ruto, aongelee Ruto.
Baba anaweza penda mpaka afanye KCPE. Anaweza afanye KCPE.
Raila ndiye amefanya mtu anaweza toka hapa aende pale River Road anunue certificate ya class 8. Hii Kenya, hizi vitu zote Raila ndiye amefanya. Kwa hivyo mimi ningeambia William Samoei Ruto, usimalize hii kitu, lakini kaza nati, kaza tu nati, kaza tu nati kidogo, ili hao vijana wasiingilie watu wakubwa kwao, kwa sababu hii Kenya tuko na madharau sana. Unapata mtu anachora president, commander in chief, kama dudu yake iko nje.
Satani
Unapata mtu anasimama hapa anatusi Ruto plus mama, nini first lady yetu yote, na huyo Ruto pia ni baba ya mtu, ni bwana ya mtu, ni babu ya mtu, ni anko ya mtu.
yawa
Na huyo mwenye anatusi Ruto hata jui kulala uchi ni nini.
Hata mahali anaishi
Ni kitu mbaya sana kama mtu wa nursery term 1 anatusi Ruto na anatusi na familia yake yote, na yeye hajui kuzaa.
Ken waambie, ambia hao
Hiyo ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo Mr. William Samoei Ruto, funga hizo nut ili watu wasiongelee vibaya.
nyonga
Ati sahii mtu anatoa ati Raila amekufa, Raila amekufa, Raila amekufa. Na leo nimeona Raila kwa ndoto, kama Raila ako Israel kwa gym, mzee amepiga gym mpaka ametoa six pack. Mtu naye ako hapa anasema Raila amekufa, wanachora Raila kama Raila ako ICU. Hao watu William Samoei Ruto wanafaa kushikwa.
Eti ulimuona kwa?
Si kwa nini kwa ndoto? Umejua mimi niko na Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Sasa hiyo Holy Spirit inanionyesha Raila kwa ndoto. So nimemuona akiwa Israel amepiga GYM, ako na six pack sahi. Mzee anarudi. Nyinyi hamwezi ona hiyo juu hamuna hiyo kiroho ya Raila. Mada namba 2, Mr. Speaker. Nimesikia mtu anauliza hapa, mjinga anauliza hapa, ati Ruto amefanya nini ya convince Wakenya wampigie kura 2027? Huyo ni mjinga mwenye anatumia akili kama helmet. Huyo mtu hata hiyo akili yenye ako nayo si ya kuvuka barabara. Na kama mtu anaweza kuwa na hiyo akili hapa na anafanyanga mtoto wake homework, mtoto wake pia atakuwa ananunua tu certificate River Road kama yeye. Hiyo ni akili, si ya kuvuka barabara. Hizi vitu zenye Ruto amefanya zote, umejua hii shida, kama kuna Mkenya mwenye anafaa kulia shida, tunafaa kulilia Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta alitujengea expressway. Hiyo expressway ni yake. Uhuru Kenyatta akatujengea hii SGR. Hiyo SGR sasa ni yao. Nini Uhuru alifanya? Uhuru aliwacha kama bei ya unga ni 205, 205. Uhuru Kenyatta aliwacha kama magari zinalala petrol station, mafuta kina Kenya. Anatuambia ati watu wanapigana Ukraine. Uhuru Kenyatta aliahidi mtoto wangu laptop, mtoto wangu akiwa nursery. Mtoto wangu sasa ndio ule amaliza shule baada ya dai Uhuru Kenyatta. Ala, mtu anakuja hapa kusema Ruto amefanya nini?
Na Ruto sasa amejenga Kasarani. Ile uwanja ya Kasarani. Sasa hii nimesikia Stamford Bridge imeharibika Chelsea. Wanakuja kununua hii uwanja yetu ya Kasarani. Nyinyi saa hii mnasema ati Ruto amefanya kazi gani? Ati Ruto amefanya kazi gani? Ruto amewaletea Hustler Fund. Muko na deni hata saa hii. Ruto amewaletea nyota. Saa hii umengoja message ya Ruto hapo. Unatusi Ruto na unangoja message ya Ruto ili ununue unga. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto ametujengea affordable housing. Na hii kabila yenye wanatusi Ruto, hii kabila yenye wanatusi Ruto, hii ndio kabila.
Niko na swali kwa member. Haya, Mheshimiwa Spika na wanabunge, niko na swali Niko na swali mbili.
Bwana, si kwako ni hapa tu. Kama unaona time imeenda, kwako ni hapa tu.
Spika, niko na swali mbili. Nataka Prime Minister Raila Mfupa Ruto Damu anijibu ya kwamba ni nani aliyejenga Kasarani na ilijengwa mwaka gani? Hiyo ni swali yangu ya kwanza. Swali ya pili, nataka niambie Ruto Damu Raila Mfupa, Prime Minister Kenya and abroad, aniambie katika kwenye budget ya William Ruto 2023 2024, 2025 2026, ni wapi, ni pesa ngapi iliwekwa kwa budget ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inajenga affordable housing anatutajia?
Kabisa.
Mr. Speaker, hizi ndio zile akili nilisema si za kuvuka nao barabara. Kwa sababu gani? Nataka kujibu hii vizuri sana.
Jibu sana.
Nataka kujibu hii vizuri sana. Ameniuliza ati kama Ruto aliweka budget ya affordable housing, ati ni wapi Ruto aliweka budget? Uhuru Kenyatta kuna budget zenye zilikuwa hapa Kenya.
Ni Kibaki.
Uhuru Kenyatta kuna budget zenye alikuwa ameweka hii Kenya na kuna budget zenye atakamilika. Kuna mabarabara zilikuwa kwa bajeti ya Uhuru Kenyatta, ile zilikuwa zinafaa zijengwe. Uhuru Kenyatta ameretire bila kujenga.
Sosa.
Kazi yake ni kunywa pombe pale State House.
Yule Sosa.
Kitu ya pili, hii kabila yenye ananiuliza ati affordable haikuwa kwa budget.
Yule Sosa.
Nataka nimwambie kabila ya hii mtu mwenye ananiuliza hii swali ndio kabila yenye ukienda hapa Mathare kwa mto, kabila yake ndio wanaishi kwa nyumba yenye haina kabiro inakaa hivi.
Yule Sosa ongea.
Sasa hii Ruto anawajengea nyumba. Sasa hii Ruto anawajengea nyumba.
Ongea, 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 ongea.
Mr. Speaker, hii kabila yetu ya Wajaluo ndio tumeona wameendea mpaka boti Kisumu, wakaleta hapa Nairobi town Eric Omondi. Sasa hii Ruto anawajengea affordable housing. Ukienda Kibera mahali kwa mto, hii kabila yetu ndio imejaa Wajaluo. Ukienda Soweto kwa mto, Wajaluo ndio wamejaa. Mathare kwa mto, Wajaluo ndio wamejaa. Sasa hii Ruto anatujengea affordable housing ndio tutoke kwa nyumba zenye hazina kabiro. Hii mtu bado anatumia akili kama element, anakuja kuuliza swali vulgar fraction hapa. Hii ndio kwa maana nilisema.
Swali moja.
Hii ndio kwa maana nilisema.
Swali moja.
Hii ndio kwa maana nilisema. Hii ndio kwa maana nilisema hii Kenya, ukichukua chokora utoe kwa chakula ya pipa, umpeleke Karen, uanze kumpea pizza na chakula imekarangwa vizuri, one week anakufa. Mjukuu hajawahi ishi kwa nyumba ya ghorofa. Ameona Ruto anatujengea nyumba ya ghorofa, yeye anaona Ruto anakosa sana, yeye bado anataka kuishi kwa mto. We ishi kwa mto, wacha sisi tuende kwa magorofa. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Hii Kenya, nimesikia mtu amesema hapa. Oya buda kidogo. Mr. Speaker, huyu kijana mwenye anasema ati Ruto hajawahi fanya kazi, ati sijui affordable sijui nini Ruto hana kwa budget. Huyu kijana anajiita mjukuu wa bunduki, kijana ya Uhuru Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina. Mama Ngina, mjukuu wako anaongelesha kuunia Jacaranda.
Huyu kijana atafanya tushikwe hapa. Uhuru Kenyatta akisikia ndugu yake kuna kijana anajiita ndugu yake Jacaranda anaongeza gunia, tutashikwa hapa spika. Kwa hivyo shika huyu mtu peleka rehab au mpeleke Uhuru Kenyatta. Huyu mtu anatuaibisha. Namalizia nikisema hivi.
Kuna mgeni hapa. Nini bwana?
Namalizia nikisema hivi speaker.
Wapi wageni?
Kuna memba alikuwa hapa mgeni, ameenda wapi?
Kidogo speaker ni nini? Mr. Speaker, Mr. Speaker, we guni kampole. Mr. Speaker, kuna jamaa ameuliza swali hapa. Ati Ruto atafanya nini ili arudi kwa kiti 2027? Kimbi kimbi kidogo tu.
Bwana, simtulie bwana. Mnatoka wapi?
Simtulie nimalize niwawachie.
Kimbi kimbi na usiku wa manane mnatoka wapi?
Mimi ndo nimeingia sasa, si nimewapata.
Si ndio unashindwa nini bwana?
Nimewapata hapa.
Ni shida nini?
Mr. Speaker, kuna jamaa hapa ameuliza, mada imeuliza hapa. Ati Ruto atafanya nini ili arudi 2027? Kitu yenye Ruto atafanya. Hii Kenya nimekuja kugundua serikali ni mbaya wakati uko nje ya serikali. Kama uko ndani ya serikali, serikali ni sawa. Sisi tumekuanga nje ya serikali, tumepigwa hapa town na watu wenye wako na rasta mpaka kwa matako. Wanajiita business community. Mr. Speaker, mimi kinaweza ambia Ruto afanye ili arudi kwa serikali ni kutununulia tu rungu na mawe peke yake. Kwa sababu Speaker, hii Kenya tumekuja kugundua kimbi kimbi, wacha nimalize alafu nikuachie nafasi uongee.
Bwana, si watu wanaongea bwana. Ai.
Unanisaidia kuimba Kisumu yocha dalage.
So wacha nimalize alafu uongee.
So unataka wakusaidie tu by force.
Ah, sorry, kwa mali.
Kwa hivyo mimi nasema
Kwa birthday yako ni
huyu William Samoei Ruto kitu yenye atafanya ili arudi 20 bwana enango.
Nini baya?
Ken wuok
Na hii suti ya waganga hii nini huo?
Birthday kwani wewe ni mwanamke?
Okiwatie konda uwawa.
To koro birthday ni en emergency birthday.
Birthday si utafanyia kwa ploti yako.
Ono sani koro en birthday ne. Andi kupe basi.
Mimi nataka kusema hivi.
Kuwa mshamba ni mbaya.
Namalizia nikisema hivi. O nini, kuna jamaa ameuliza hapa ya kwamba Ruto atafanya nini ili arudi kwa kiti 2027. Ruto nunua fimbo ya jembe lori 6 na mawe zile za reli ile inajaza mkono lori kama 15.
Uwa!
Uende ugawe Nyanza lori 2 tuletee hapa Jacaranda. Kitu tunajua hii Kenya, watu wenye wataki Ruto tunajua mahali wanatoka. Tunajua mahali wanatoka. Mimi ile siku ya kura Ruto atuchukue tu hapa lori 2, mawe na rungu lori 2, atupeleke Githurai 45. Sasa kama utakuwa umetoka ile side, hata kama we ni mtu wetu na umetoka ile side, kwanza upokee mawe na rungu ndio tukuulize unaongea lugha gani.
Piga matango.
Tukifanya tu hivyo, Ruto amerudia. Kwa sababu tunajua mwenye hataki Ruto ni kabila moja. Ukiona tu 2027 ikifika saa election, ukiona tu mtu amevaa koti, piga rungu ndio umuulize ni kabila gani. Kwa sababu tunajua kabila wenye wataki Ruto ni watu wenye wanavaa koti. Kwa hivyo 2027 kutoa Ruto kwa kiti itakuwa ni vigumu kama kutoa pusi kwa blanket.